'Cause I've been waking.
Oh, nani? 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 Ni nani? Mtu anabisha na hata ongei.
Mimi na wewe tuende mechi.
Mechi, kwani uko na shida ya akili?
Sasa unanitusi, mimi nataka tu hivyo, sina ubaya.
Mechi.
Sina ubaya, kwani hiyo ni shida?
Hebu achana na mimi ati mechi.
Sasa Sasa kutoka prison.
Umetoka juzi prison.
Elvis. Elvis.
Yes.
Sijui kama utaangalia kwa hiyo nini nani anabisha hapo nje, sitaki kufungua hiyo mlango. Niangalie hapo kwa screen.
Nilifanya nini? Hebu angalia kwa simu yako, niliactivate na simu zote. Kwa hakuna simu haina monitor.
Iko. Siwezi fungua hiyo mlango. Mimi ile vita nilipigwa juzi hapa na makarao. Niangalie hapo. Kwa nini kwa laptop?
Kuna besho kwani?
Na nasikia knock. Hata ni mama. Naona ni madamu. Ni yule madamu mwenye bado alikuwa amekuja jana.
Yupi?
Nilikuwa nimeona kitu kaa hiyo kwa kamera ama si huyu. Tunaona vile kuna kuja watu wengi hapo. Hiyo CCTV mpya hapo nje inasaidia. Ya nifungulie. Na naona ni kama kuna msosi kuna ma reflector. Oh yeah.
Habari yako?
Hello, habari mama.
Nzuri.
Oh, ni wewe unabisha hivyo na mkono huyu jamaa?
Eh, una Dave wako Muigai,
Oh. Dave Muigai hayupo. Ni sisi ndo tuko.
si nisaidie, unaweza nisaidia unilipie huyo bill?
Oh, huyu jamaa amekushikilia tu.
Mm.
Ni sawa bro, acha nikutumie. Sasa tu. Acha nimuingize hapa. Unaweza tulia.
Nini tena?
Hebu tulia kwanza. Acha tulia hapa, nimempata ameshikiliwa. Acha ni sort huyu jamaa wa Senkeni kama.
Jamaa wa?
Kuna jamaa amekuja amemshika.
Ai.
Inaonekana ni kama mama si poa.
Wewe nani mama? Hebu nione huyo jamaa.
Huyu hapo nje na senke. Simu sort, shika simu yangu.
Hey bro.
Habari mama. Shida ni gani?
At operation.
Dave.
Surgery za nini?
Dave saa hii hayuko. Na wewe ni nani kwa Dave kwani?
Oh, amekupea kazi. Kakwambia mlete hapa.
Unaweza nipa?
Sawa, 07.
Ni ngumu kuambia kama tunaweza mpata.
Weka.
Najua mimi ya kwanza sikujui na nimekufungulia mlango. Kwanza hiyo mlango inakuwa ngumu sana kufungulia mtu.
Umemtoa wapi?
Ndio maana umeona hata nime take time kufungua.
Nisaidie kama
Ka?
Sawa.
Kama pilo hivi.
Angalia jina Marcus Mumbi utaona.
Unajua kwa sasa sinanga kapilo. Elvis. Umemalizana na yeye?
Sawa.
Hebu kama ongera mam, nimsaidie kapilo aekelee hapa hivi nyuma. Kitu kama kablangeti hivi anasema mgongo.
Huyu jamaa ananiambia ati huyu mama anasaidia, sijui ati anamletanga, ati anasaidianga sijui na Dave.
ni yeye ananileteaga, nasaidiwa na Dave.
Hapa kwa Dave.
Nimeshakuja hapa.
Nikuwekea, acha nikuwekea hii kitu ya hewa. Hii ni kitu ya hewa. Naona unasahau sana kupumua. Nisaidie mic.
Acha nikuje nayo iko hapa. Iko huku ndani. Acha ni connect my is
Shika.
tuonyeshe hii.
Mama, wewe ni nani? Who are you?
Mi naitwa Lydia na ninasaidiwako na Dave. Si ungeniitia tu Dave niongee na yeye.
Nani? Unataka aje? Naweza venye anakusaidia, kuna venye naweza kusaidia mimi ama kuna venye naweza saidia juu
Sasa sijui sababu amekuwa akinisaidia.
kiaje mami? Na kwani unaumia juu naona ni kama yuko nini?
Uko flexible naona ni kama
Naumia. Ungenisaidia kitu niweke hapa kwa sababu kujikunja ndio shida.
Unaweza weka hii hapo nyuma kwa mgongo.
Mpe hiyo.
Kaa hapo hivi.
Mgongo ni nini shida? Kwani umevunjika nini backbone?
Ni tumbo, mgongo, tumbo, mgongo. Ndiko na shida kwa sababu nilikuwa nimefanyiwa operation.
Mami, hebu kwanza jitambulishe. Unataka aje?
Mimi nataka Dave Muigai ndiye amekuwa akijua shida yangu. Ananisaidiaga nilifanyiwa operation. Sasa sijiwezi, siendangi kazi. Kukula ni shida. Sasa ni amekuwa akinisaidia kichakula, nyumba. Sasa nyumba yangu ni kufungwa inafungwa. Sasa nimeona nikuje nimtafute kwa sababu
Oh, amekuwa akikulipia nyumba. Na saa hii umuoni?
Sijamuona, simuoni. Sijamuona kwa muda kama siku kadhaa. Na simu yangu haifanyi kazi.
Nimeiona. Umechukua?
Eh.
Oh, sawa sawa. Kaa tu nayo hapo.
Simu yangu haifanyi kazi. Sasa nikaona huyu niambie huyu mtu anilete. Dave akuje anilipie.
Umejaribu kumfikia labda simu. Mara ya mwisho kupatana na yeye ilikuwa lini? Mara ya mwisho kupatana na David.
Unajua tangu simu yangu iharibike na alikuwa anakuja kwangu. Sasa nilifikiria kumtafuta. Simu yangu iliharibika kama wiki mbili hivi, wiki na kitu. Haifinyiki, sijui ilifanya nini. Sasa nikaona sina namba yake, imepotelea kwa simu, iko kwa simu.
Mami unaitwa nani? Ni jina yako yenye iko kwa ID ni gani?
Lydia Nyambura Wambugu.
Unasema Dave amekuwa akikusaidia. Alianza kukusaidia lini? Na anakusaidia na njia gani? Kama gani?
Ndio tuweze kukuelewa.
Na ni nini ilifanya aanze kukusaidia? Na ni mlijuana na yeye kwa njia gani?
Kuna mama mimi hatukukuwa tunajuana na Dave. Naweza mkanisaidia kitu nikanyage? Huko chini ni baridi.
Mpe hizo slipa za watu wengine nazo lu. Kaa tu nazo.
Sasa kuna mama aliona ninasumbuka. Kuna mama aliona ninasumbuka na watoto. Sina kazi. Ni yeye alitupatanisha na yeye na Dave.
Kwa
Sasa Dave akakuja akaniona.
Na hiyo ni lini? Hiyo time alikuja kukuona ilikuwa lini?
Nilifanyiwa operation mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 hii mwaka. Mwezi wa 3 ni Mei.
March.
Oh, March.
March.
Ni March. Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Sasa tangu siku hiyo mwili ikaleta shida
Ulifanyiwa operation ya nini haswa? Ya wapi yani?
ya tumbo. Ilikuwa fibroids. Sasa ikaniletea shida kwa sababu kama miguu huku kwa joints huku, mgongo, kifua, hizo.
Sawa. Mlipojuana na yeye alikusaidia kwa njia gani? Ni njia gani alikusaidia nayo?
Mimi nilikuwa nimeshindwa kulipa nyumba, imefikia mahali hata kulipia watoto shule imekuwa shida, wanafukuzwa. Sasa hivyo Na chakula.
So alikusaidia hiyo siku moja alafu tena akaenda, ama amekuwa ni kitu amekuwa anafanya maybe behind the camera, sababu najua kuna, I know kuna vitu ambazo zingine anafanyanga, nasikianga wakati mwingine ananiambia anaenda mahali charity na hapo huwa sitaki kumulika.
Hapana.
Amekuwa akikusaidia ama alikusaidia hiyo wakati moja, sasa ni venye unataka akusaidie tena? Pole kwa maswali mingi mami, nitakwambia kwa nini nataka nakuuliza hivyo.
Dave amekuwa msaada kwangu. Sio mara moja na sio mara mbili.
Yes.
Amekuwa msaada kwangu hata siwezi hesabu.
Unaweza tuelezea kama vitu kadhaa zenye amefanya kutoka hiyo wakati March yenye nasema, ama anaweza kuuliza swali, ni yeye amekuwa akilipa rent kila mwezi?
Alikuwa ananilipia rent, anatununulia chakula.
Ehe.
Kuna wakati msichana wangu alifukuzwa, huyo anaenda form, anamaliza form 4.
Anamaliza form 4.
Akamlipia. Sasa sijamuona nikashindwa.
Oh, ni venye sasa umekaa. Kwa hivyo hata kutembea amekuwa akikutembelea. Ukaona hakuji. Kutoka lini? Mara mwisho kukuja kwako ilikuwa lini? Amekaa wiki kama ngapi ama siku kama ngapi ama miaka ngapi ama miezi ngapi?
Ai, ni kama wiki.
Wiki moja. Aha.
Ndio sijamuona, lakini hata sina simu. Ningekuwa na simu hata singemtafuta.
Simu tutafanya nini? Hapo mahali nimeona imecrack hapo juu. Usijali, usijali ikiwa tu hivyo iko sawa. Kuna wengine hata hawana hiyo, si ndio? Usijali ati venye kwa nini yule bodyguard amechukua nini? Amechukua simu.
I think huyo madam wa food amekaa.
Oh, ni Madam Mafuta amekuja. Sawa sawa. Ulikuwa umeitisha. Mami, utakula kitu nikubaiwe? Ama unapelekwa aje na tumbo?
Hapana, kwa saa hii.
Eh?
Kwa saa hii hapana, kwa sababu naona ninaenda na nduthi.
Nani huwa anakushughulikia kwa nyumba? Sababu naona hali yenye uko hata ni kama uwezi. Ama unafanyanga kazi? Do you normally do work?
Sifanyi kazi.
Kitambo ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nikifanya, mimi ni mwanabiashara mkubwa sana. Nilikuwa nafanya kazi. Lakini shida ya mwili ndio imefanya nishindwe kazi.
So kutoka mwezi wa 4 ikafanya, yani ufanye kazi au wa tatu?
Kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia Disemba nilianza mwili. Disemba ndio ilinianza, nikaenda hivyo kutumwa picha kwa sababu nilikuwa naumwa sana hapa chini. Kutumwa picha ikaonekana ni fibroids.
Fibroids ni nini?
Ikaenda. Sasa nitakuambia nini?
Ni mgonjwa wa tumbo ama? Pole pole kwa kukuuliza maswali ngumu. Ama ni ugonjwa? Ni inakuja na surgery ama ni ugonjwa ya
Sasa unajua mtu akikuambia mashida yake ni maneno.
Wewe kwani hatukumalizana na kiateka ama kunaenda aje?
kiateka labda kwa anatutafuta. Hakuna kitu. Mami pole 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 sana kwa hilo. Kiateka labda kwa anatutafuta. Kuna jambo ingine.
Na anasema pesa ya maji hatujampatia mbona?
Na si alilipo, kwani dhao ilikuwa ya nini? Kwani maji si ilikuwa dhao?
Mimi nitaacha kuomba.
Ai, mwambie akuje, mwambie ingie hata watu wamuone.
Enda nimwambie aende tu nitamtumia.
Usimtumie.
Nikipata sasa
Usimtumie hiyo dhao, usimtumie, achana yeye. Ya nini?
hata naona nikaa nitaacha.
Kwani anatubeba aje? Dhao ingine tena, hata tumemaliza wewe. Siri hata tuko, hebu niache pressure.
Huyu madamu ako na mambo. Ni sawa.
Mami. So kutoka mwezi wa tatu hujakuwa ukifanya kazi.
Sijakuwa nikifanya kazi. Dave alikuja mwezi wa 4. Ndio nililemewa. Kwa sababu ile pesa nilikuwa nimejiwekea, ndio nilienda nayo hospitali. Na naweza muona
Nani?
Dave. Kwa sababu unajua ninaumwa na wewe unaniuliza maswali. Naumwa na
Mami, Director, hiyo simu hata kama imekaa hapo juu iweke tu kwa anti code, kuna kitu nataka kuconfirm. Unajua saa hii
Nimeiweka tu saa hii. Sasa nilishaiweka.
au ushaiweka inaendelea. Saa hii unajua ni ngumu naelewa ni ngumu kumuonyesha simu mimi wakati kama huu, lakini mam, kuna kitu nitaangalia hapo kwa simu ndio tuta make the conclusion. Alafu nitakwambia venye iko. So tulia kiasi tu mami, tutulie hapa. Simu imalize kufanya venye inafanya hapo. Pole kwa maumivu, naona unapitia na
Sasa naweza tulia hapo mwisho ni
walalia hapa. Mami, ama utaketi hapa ulalia hapa mwisho. Huyo kijana wa Duthi amekuleta hadi hapa, yeye amekupatisha stairs.
Huyo ndio huwa ananipeleka hospitali.
Lalia hii hapa nyuma. Ama uko sawa?
Patia.
Pole. Cha imalize. Imefika percentage gani?
67.
67 inamaliza tu saa hii. Mami, jipatie nguvu. Jipatie nguvu, jipatie nguvu, jipatie. So unasema vitu kwa nyumba zimeisha.
Hakuna kitu. Watoto ndio hao. Na vile ni wengi.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watano.
Watoto watano. Na wote unakaa na wao ama kuna wenye wakubwa maybe wameolewa ama wakaoana ama wakatoka kwa boma?
Kuna mmoja tu ndiye ameenda. Hao wengine wako shule.
Oh, mmoja anajitafutia ama anafanya kazi gani? Kwa nini hakusaidiangi?
Sasa huwa ananisaidia akipata, kwa sababu na yeye huwa anabeba tu vitu sokoni. Huwa anabebea watu mzigo.
Oh, ni kijana. Ni kijana. Anabeba mizigo kwa soko. Sijali mami, Mungu abariki kazi ya mikono yake.
Amen.
Na kile kidogo chenye anapata, hata kama ni 50 amekuwekea, unamshukuru, si ndio? Acha simu umalize. Na uko na husband, uko na bwana?
Ai. We, tuliwachana kitambo.
Mkiwa after last born ako how old? Last born wako ako how old?
Last born ako grade 9.
Grade 9. Kwa hivyo in short watoto wako ni wakubwa kama watoto, mtoto wa tano kama ako wamefuatana.
Ni vile wamefuatana. Walifuatana sana.
Ah, ndio poa.
Unasema last born ako grade 6.
Oh, grade 6.
Kuna wa grade 9, kuna wa grade 6, kuna wa form 2 na huyu wa form 4. Huyo mkubwa ndio huyo anabeba huko mizigo sokoni.
Alimaliza shule yeye huyo kijana?
Nilikuwa na pesa, huyo alimaliza, nilimsomesha kwa sababu alimaliza last year hiyo mwaka ingine.
Najua hii simu hadi inazima buda. Sijui ni kama isomi mpaka hii cable inafika 60 na inaanza tena.
Kuna venye naonanga mkubwa akifanya. Imeitikia.
Acha tuone kama itasonga. Ama nitumie hiyo laptop.
Ikisha convert hapo ni hivyo.
But hii laptop ingine inakuanga slow. Acha nifanye hiyo laptop hii. Hapa inakubali.
Tufanye nini tuone venye itakuwa. Mami, jikaze. Yote atakuwa sawa, si ndio?
Na sasa Dave Dave alienda wapi?
Nani?
Dave ama mta?
Dave. Nataka kwanza ni kuna kitu nataka kuconfirm. Naona imemaliza?
Nimemaliza.
Nipe yenyewe. Alafu kuna hii pia. Aliniambia pia hii unawekanga. Umeweka 2 weeks.
Ah, hii laptop imepata imenipea mwezi.
Sawa, iko tu sawa. Acha tuone.
Imenipea one month.
Ami, naona simu yako hapa ni zile neon za kitambo.
Hiyo ni kika.
Imepasuka.
Inaitwa Neon Kika.
Ehe, neon kika. Naona imepasuka hapa juu, lakini tutaitumia hivyo. Kwa kitu nataka kuangalia mami, usione niko kwa ubaya. Hapa we don't trust anybody, unaona? Naona hali si nzuri, lakini ningetaka I just look at your phone, nione mambo yenye umekuwa maybe ukicommunicate, unaona? Kiasi tu. Tuone maybe unaweza kuwa umetupangia mema.
Hapana, mimi siwezi kukudanganya.
Acha nizitransfer hapa. Juu simu yako imecrack, si ndio? Sawa, acha ziingie. Umesema huna husband. Na wazazi je?
Mzazi hata akikusaidia, unajua saa zingine hata huyo mzazi mwenyewe hana, unamsumbua mpaka unachoka. Mimi niko na mama peke yake, baba aliaga.
Mama ako.
Mama yangu haishi huku.
Na wewe mwenyewe umetoka wapi? Umeishi kwako mahali unaishi ni wapi?
Mama, mimi naishi Thika.
Unaishi Thika. So umetoka, huyo jamaa amekuleta na nduthi kutoka huko?
Hapana. Kutoka wapi? Thika.
Kutoka Thika.
Hapana, nilikuja na gari.
Mama, umekula kitu? Niko na kamia hapa, naweza nunua kitu hapa ukule.
Nilikuwa nimemuuliza akasema ako sawa.
Hapana.
Akasema hasikii kukula.
Utakula, Elvis?
Nilikula asubuhi ni hiyo masaa
Yaani tu ni mimi huku niko njaa.
nilikuwa nimeamka nilikuwa nakula.
Mimi tu niko njaa huku.
Kwa umelala sana leo.
Ah, ni kazi man. Jua jana I had to check on mom.
So nimeona zimekuja hapa. Nataka niingie nione vile mmekuwa mkicommunicate na watu wenye mmekuwa mkicommunicate na wao. Naona Muigai Defu. Umesave boss Muigai Defu. Umeniambia amekuwa akikulipia rent, si ndio?
Hata
So kuna amekuwa akituma kwa hii simu ama?
kwa hiyo simu ananitumia,
Bonga mpesa messages.
angalia,
Ndio naangalia, ndio nafanya.
hata ukiangalia utaona,
Mama, utatukubalisha tu tufanye hivyo juu ya security yetu pia.
lakini si mtamuita pia niongee naye.
Tutamuita tukimaliza. Ni kweli by the way, kuna message kama more than 10. Kuna 6500. Ya kwanza kabisa naona message yake ya kwanza kutumia pesa ilikuanga 6500. Akatoka hapo akakutumia 2300. Kuna siku moja alikuwekea.
Ya chakula.
Kuna siku moja alikuwekea 4400. Kuna siku moja alikuwekea 6K. 2000, 2000, 4300. Kuna siku alikuwekea 300.
Amenisaidia, amenisaidia sana, hata nimemkosa nashindwa ni kwa nini.
Hata chat zake naziona hapa iko pia. Buy food, buy medicine, take photo and send.
Saa hii ninaumwa, ninaumwa.
Oh, alikuwa anakuambia ukinunua dawa unapiga picha.
Namtumia.
Yes.
Hata isipokuwa ni hii simu inanisumbua saa hii.
Naona kuna mtu umesave hapa Gichuhi. Anasema, mama, wakati mwingine unanielewa.
Leo hakuja kwa kuzuri. Tuesday na Friday ndio siku ya soko. Nani huyo?
Ni kijana yangu.
Oh, ni kijana yako. Kwani uko unamuelewa ulima?
Unajua saa ingine unakaa unampigia simu saa ile uko umeshindwa kabisa. Sasa
Mami, nimekuamini. Nakuamini.
Siwezi kukudanganya kijana yangu, siwezi kukudanganya kabisa kijana yangu.
Venye tu nimeona namba ya Dave ni yenyewe imekutumia hizo pesa. Sasa sawa, utapata tu kasimu kengine. Usijali. Sasa Dave hapatikani. Dave hayuko area. Pole kwa ku break to the news. Najua kuna watu wenye wakiambiwa kitu tu.
Kupatikana aje, ako safari ama
Aha. Yaani Dave hatujui mahali yako. Tunamtafuta in short. Mami.
Alipotea ama ameenda
Ni kama amefichwa. Naweza sema maybe labda amefichwa mahali.
Na nani?
Sababu Mami, cool down, nikuelezee. Cool down, najua. We.
Nani amemficha?
Alipelekwa police station.
Na nani?
Mami usilie, mami usilie. Usilie mami.
Hapana.
Usilie mami. Ninakwambia aliweza kupelekwa police station. Alipopelekwa police station tulidhani atapelekwa kwa koti. Baadaye sisi kushtukia tunasikia mpaka hapatikani mpaka police station. Na yule OCS mwenye alimpeleka OCS, mami usilie, mami. Mami usilie. Usilie mami. Usilie, usilie, usilie.
Dave amekuwa msaada sana.
Usilie mama, mama usilie. Pole. Hakuna. Sijui kama mimi nimefanya vibaya ku break the news tu hivyo. Mami. Mami. Tulia. Mambo iko hivyo. Na kuna sababu. Kila kitu fanyika sababu.
Sasa.
Iko hivyo, iko hivyo. Pia sisi tunahuzunika, tumelia, tukalia, tukalia, lakini inafika mahali unaona machozi hayawezi saidia mama. Najua ni ngumu, lakini sasa hapa itabidi. Si ndio?
Kwani Mungu hatawezi ona kitu kizuri tu huyo kijana ameshawahi fanya?
Our people. Our people, our people, our people. Hii machozi yenye watu wenye Dave amesaidia wanalia, hii ndio itamuokoa. Mimi najua hivyo.
Na hakuna mwenye anajua pahali yako.
Tunajaribu sana, tuko na fununu, wakati mwingine tunapata fununu, tukienda tunapata si hivyo.
Hata apigi simu.
Simu yake ni sisi tuko nayo. Tulikuwa tumechukua simu. Alikuwa police station. Alikuwa station. Yes. Mami. Pole, Mr.
Sasa nitasaidiwa na nani?
Tycoon.
Nyumba yangu ndio hiyo inaenda kufungwa.
We.
Chakula hakuna. Kai Ngai, Kai Ngai ũtangĩona kaũndũ o kamwe kega. Mwanake ũcio anandeithia Jehova, ũmũiguĩre tha kũrĩa arĩ Jehova. Ngai, Baba mũcokie, mũcokie Jehova. Mimi hata nikikuja nilijua nitamkuta huko.
So our good people, sitaweza, sisikii vizuri nikiwamulikia machozi, but mambo ni mengi, utumishi ni mwingi,